Ndugu zangu, naomba niwaambie na tuchukue tahadhari. Korona ipo. Korona ipo, tuchukue tahadhari. Na naongea na timu yangu, kuanzia kesho tutakuwa na ndoo za kunawia na sabuni na dawa maalumu hapa. Kila anayekuja aoshe mikono. Na nimeongea na timu yangu, tutatengeneza barakoa ambazo tutazigawa hapa, mvae mnapokuja kwenye dua. Tutawagawia hizi barakoa bure, na wewe utakuwa unazitumia unapokuja kwenye dua. Siku ya kuja kwenye dua unaosha, tutatengeneza zile simple ambazo unaweza kuifua na ukaja ukaitumia tena. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tutalifanya hili na tutazigawa hapa bure, ili kuhakikisha tahadhari tunachukua, lakini pia huduma ya maombi inaendelea kila kukicha, ili kumuomba Mwenyezi Mungu atusahilishie, atuondoshee mitihani. Maradhi haya ni mtihani, maradhi haya. Lakini tutakuwa tukitoa elimu ya kutosha, na ikibidi tutapiga jungu hapa, tuseme inshallah, ili mradi kwamba watu waendelee kupata huduma za kinga na matibabu dhidi ya maradhi mbalimbali. Lakini wale ambao unaweza kujua huko ukamwona mtu ana saini zinazotajwa na watu wa afya kwamba labda ana tatizo la mfano wa korona au ana mafua makali, usisite. Taasisi ya Islah Islamic Dua Center tunazo dawa za asili zenye uwezo wa kutibu tatizo hilo biidhnillah. Usihofu kuja hapa kupata huduma ya matibabu. Tunayo dawa inaitwa COVID Off, yani ya kuzuia COVID. Ni dawa ya mfumo wa hewa, inatibu magonjwa manne. Kwanza inatibu asthma, mbili inatibu nimonia, tatu inatibu mfumo wa hewa wa kawaida kwa vikohozi vya namna ya kawaida, magonjwa ya kawaida ya mafua na vikohozi, na nne inatibu tatizo la COVID biidhnillah. Zile signs za COVID zinaondolewa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dawa ipo. Usije ukafika mahala una matatizo hujui wapi utakwenda. Dawa hii ilishasajiliwa na wizara kitambo. Kwa hiyo niseme tu, sisi kama taasisi tumejipanga kupambana na kila adui wa afya yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe msaada, atulinde na maradhi, lakini pia atuwafikishe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watakaopata maradhi Mwenyezi Mungu ayaondoshe, yasiwe sababu ya kuwaondoa katika dunia. Bado tunawahitaji.